Nipende kukusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji unayenitazama wakati huu, ni mimi mchungaji wako Elly Rodgers Masha, kuletea ujumbe makini sana katika kipindi kizuri hiki, kipindi cha maisha na Kristo, Kristo na maisha. Moja ya kipindi makini sana ambacho kitaweza kubadilisha maisha yako na kuhakikisha ya kwamba unaanza mwanzo mpya wa maisha yako. Nataka nikwambie ya kwamba katika kipindi hiki tutamjifunza Kristo ambaye ndiye kiongozi wa maisha yetu. Nataka nikwambie ya kwamba maisha yako, maisha yangu hayawezi kwenda pasipo Kristo aliye kiongozi wa maisha yetu kusimama katika maisha yetu. Sikiliza, katika kipindi hiki nataka nikwambie ya kwamba tunatakiwa kufahamu hasa kisa cha Kristo, Kristo ambaye kimsingi ndiye mkombozi wa maisha yangu na mkombozi wa maisha yako. Ni Kristo pekee ambaye alichukua nafasi ya pekee ya kuzaliwa kama mwanadamu kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba anamwaga damu yake ili sasa aandae wokovu wako na wokovu wangu. Kwa hivyo basi ni kupitia Kristo ambaye aliacha enzi, aliacha ufalme wa kule juu mbinguni, ufalme wa Baba, akashuka ulimwenguni, akazaliwa kama mwanadamu. Najua ndugu mtazamaji, sikiliza hii kwa makini ya kwamba Kristo aliye Mungu anakuja ulimwenguni, anazaliwa kama mwanadamu, na lengo lake hasa ni kutoruhusu mwanadamu, yani mimi na wewe, tupotee ili tuwe na uzima wa milele. Ndio maana katika kitabu kile cha Yohana sura ya 3 fungu la 16 Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo anaacha mbingu. Tazameni pendo la ajabu hili, ndugu mtazamaji, ni pendo la pekee. Kristo huyu anasema ya kwamba anakuja kuzaliwa ulimwenguni. Anazaliwa kama mwanadamu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili hapo sasa, ndugu mtazamaji, jua kwa makini ya kwamba ili kila atakaye muamini awe na uzima wa milele. Kwa hivyo swala la kwangu mimi na wewe katika maisha yako ni kuhakikisha ya kwamba unamwamini Kristo, unamwamini Mungu wa mbinguni, unaamini sasa mauti yake ambayo alikufa kwa sababu yako na kwa sababu yangu, kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu, ili tupate uzima wa milele. Kwa hivyo basi, katika kipindi hiki tutamwangalia Kristo kwa namna ya pekee, Kristo huyu aliyeacha enzi na kuja ulimwenguni, kuzaliwa kama mwanadamu, kuishi katika ulimwengu huu na kupata mateso kama alivyo mwanadamu mwingine yoyote, na akakabili yote hayo akayashinda kwa uwezo wa Mungu wa mbinguni, na baada ya hapo akawa amehakikisha wokovu wako, ndugu mtazamaji, na mimi ninayezungumza hapa mchungaji wako, na hatimaye tuna haki sasa ya kuishi katika ulimwengu huu, lakini zaidi tumeandaliwa makao ya pekee katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo katika kipindi hiki tunamjifunza Kristo ambaye atayaweka maisha yetu katika hali fulani ya uzuri, na wakati fulani nikwambie tu ndugu mtazamaji unanitazama ya kwamba maisha yako hayaongozwi na mizimu, maisha yako hayaongozwi na mashetani, maisha yako hayaongozwi na zile tunguli ambazo unazifunga katika mazingira fulani katika nyumba yako ama katika ofisi yako ya kazi, ila maisha yako yanaongozwa na Kristo aliye mkombozi wako na mkombozi wangu. Hivyo basi jukumu lako na jukumu langu tunalopaswa kulifanya ni kukubali ya kwamba Kristo amekufa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Na kwa sababu hiyo basi tukubali kifo chake, tukubali mauti yake, tukubali msalaba, tuanze upya maisha yetu katika usafi, usafi ambao utatupelekea kuishi vizuri katika ulimwengu huu, lakini zaidi katika ulimwengu ule ambao tunautazamia. Sikiliza. Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 6 na fungu lile la 37 ni fungu makini ambalo natamani sana ndugu unayetazama, ndugu mtazamaji, ulifahamu kwa makini, umfahamu Mungu na namna ya upendo wake wa pekee kwetu. Sikiliza Yohana sura ya 6 na fungu lile la 37. Biblia inasemaje? Biblia inasema wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote atakayekuja kwangu sitamtupa.
Moja ya mafungu makini sana ambayo ndugu mtazamaji natamani ulifahamu kwa makini ya kwamba wote anipao Baba. Huyu ni Yesu anazungumza, maana Yesu ametoka mbinguni kuja ulimwenguni, kama tulivyozungumza katika kitabu kile cha Yohana sura ya 3 fungu la 16, Biblia inasema ya kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Huo ni upendo kwanza tunaona hapo ya kwamba Mungu anaupenda ulimwengu, anamtoa mwanaye wa pekee ili aje ulimwenguni, na atakaye muamini sasa ana thawabu ya kuishi maisha ya umilele, maisha yenye furaha. Aha. Kwa hivyo tafsiri hiyo, jukumu lako na jukumu langu ndugu mtazamaji ni kwamba ni kumwamini Yesu, ni kuyaamini mapenzi yake aliyotutendea, ni kuamini taratibu zake anazotaka tuzifuate, zitakutengenezea maisha ya pekee, na wewe hutajuta, mimi sitajuta vile vile kufuata taratibu na mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo sikiliza kwa makini fungu hili ya kwamba wote anipao Baba watakuja kwangu. Aha, wote watakaokubali mapenzi ya Baba, wote watakaokubali msalaba wa Yesu Kristo, wote watakaokubali neno la Mungu, wote watakaokubali taratibu za Mungu, wote watakaokubali kuongozwa na Mungu, waliokubaliwa na mbingu, watakaokubali Yesu Kristo aongoze maisha yao, anasema wote anipao Baba watakuja kwangu. Tutakwenda kwa Kristo, lakini wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa. Ni ahadi ya pekee ndugu mtazamaji, nataka nikwambie ya kwamba moja ya ahadi makini kabisa ambazo natamani nikwambie, ambazo Mungu amezizungumza ndani ya Biblia ni kwamba wote atakao ambao Mungu ameturuhusu, wote ambao tumekubali kumfuata Mungu hata tutupa. Hebu sikiliza kwa makini, anasema wala yoyote ajaye kwangu, yaani kwa Yesu, sitamtupa nje kamwe. Aha, ni ahadi makini. Sikiliza kwa makini ya kwamba Mungu anatuahidi ahadi ya pekee kwamba tutakapokubali kwenda kwake, tutakapokubali kumfuata yeye, tutakapokubali taratibu za Mungu wa mbinguni, hata tutupa nje kamwe. Ni ahadi ya pekee. Tumeshuhudia visa vingi ambavyo wakati fulani ni wazazi kwa watoto wao, wazazi kwa wanaume kwa wake zao, wake kwa waume zao, wamefanya matendo ya ajabu kwa kuwaua, kwa kuwaangamiza ndugu zao, kwa kuwaua na kuwaangamiza watoto au wazazi wao. Wamefanya mambo ya ajabu, hasa watoto ama wazazi wanaporejea kwa wazazi wao ama kwa ndugu zao walikokuwa wametoka kabla. Lakini nikwambie tu, nikutie moyo ya kwamba yuko Mungu wa mbinguni kupitia Yesu Kristo ambaye amesema ya kwamba tukikubali kwenda kwake hata tutupa nje kamwe. Ni ahadi ya pekee ambayo kimsingi natamani ijae katika moyo wako, ijae katika maisha yako, ya kwamba tutakapokubali taratibu za Mungu zituongoze, tutakapokubali Roho wa Mungu ajae katika mioyo yetu, mambo yatabadilika, maisha yako yatanyooka, maisha yako yatakuwa ni ya pekee, na hautakuwa mtu wa kukataliwa, bali utakuwa mtu wa kukubalika katika maisha yako, tena katika ulimwengu huu, lakini zaidi sana katika ulimwengu ule wa mbinguni tunaoutazamia, ya kwamba hatutaachwa na Mungu wa mbinguni, maana tumekubali kufuata taratibu za mbinguni. Kwa hivyo nikusihi tu ndugu mtazamaji ya kwamba Mungu wa mbinguni anatusihi kwa namna pekee ya kwamba tuzifuate taratibu zake, asije akatutupa nje, na tukizifuata kwa makini, tukizifuata na tukizitenda kwa imani kupitia Roho Mtakatifu, Mungu wa mbinguni hatatutupa nje kamwe. Ndugu mtazamaji, hiyo ni ahadi ya pekee katika maisha yako kupitia Yesu Kristo. Mambo ili yawe mazuri, mambo ili yawe marahisi, mkubali Yesu Kristo atawale maisha yako, na yeye utakapomkubali hata kutupa nje kamwe, atasimama na wewe akikuhakikishia ushindi sana katika kazi zako, pale ofisini, pale nyumbani, pale na kwenye shughuli zako pale, utakapokuwa umeweka Mungu kwa kwanza, umeweka Mungu kwa kwanza akusaidie, Mungu ameahidi ya kwamba hata kutupa nje kamwe. Simama imara, simama wewe, Iambie familia yako isimame imara, waambie ndugu zako wasimame imara, waambie marafiki zako wasimame imara, iambie jamii yako isimame imara, imwache Mungu aitawale, mwache Mungu awe msaada na kimbilio lao, imwache Mungu awaongoze katika taratibu zao. Basi Mungu ameahidi ya kwamba hata tutupa kamwe, atasimama mbele yetu, atasimama kama ngome yetu kutusaidia katika maisha yetu, na mambo yataendelea kuwa vizuri. Kwa hivyo maisha yako ili yawe mazuri hauhitaji nguvu za mganga wa kienyeji. Maisha yako ili yawe mazuri hauhitaji kupata msaada kutoka kwa watu fulani mbalimbali wenye uwezo wa ajabu ajabu. Unahitaji kumkubali Kristo ayaongoze maisha yako. Akikuongoza Kristo hautashindwa, bali utashinda. Mungu na akubariki sana ndugu mtazamaji unayetazama. Mungu akusaidie sana kusimama imara na kumruhusu Kristo akuongoze, kumruhusu Kristo ajae ndani ya moyo wako, kumruhusu Kristo ajae ndani ya familia yako. Basi ndugu mtazamaji, tunapokwenda kumaliza, ni kusihi tu tumwambie Mungu wa mbinguni ya kwamba atusaidie, atuongoze, atusimamie, atutunze, asitutupe nje, ila atujaze Roho yake Mtakatifu atuongoze kutenda yaliyo mapenzi yake. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu umeturuhusu kuifunua habari zako, umeruhusu ya kwamba tukujifunze wewe. Nikusihi tu Mungu wa mbinguni, yule mtazamaji anayetazama sasa, anapotazama mazingira fulani, msaidie, muongoze, mtunze, muimarishe. Hakikisha ya kwamba anasimama imara na